John, Merry Christmas my brother.
Yes. Merry Christmas too.
Uko salama?
Kwa salama kabisa.
Habari ya Machakos ndugu yangu.
Sisi tuko wazima.
Mimi naitwa Captain Emmanuel Mwashumbe kutoka Radio 47, hapa ndipo.
Naam.
Bro, nimeona message yako ya penzi mita na umesema hello, good morning.
Ehe.
Ni John kutoka Machakos. Niko na demu na mshuku na mcall ashiki simu, alafu usiku ndio anani text message mbili, alafu ananambia anataka kulala. Jamani nisaidie Mwashumbe. Anaitwa Faith Mwende na nambari yake ya simu ndio umetupatia tayari.
Naam.
Umesema kwamba during the day hashiki simu,
Nikimpigia kashiki.
na kwani anafanya kazi, anasoma, yuko kwao nyumbani, kwao kuna biashara, maybe yuko busy.
Afanyi kazi. Asomi. Ako kwa nyumbani. Hamna biashara huko.
Mbona shiki simu zako during the day?
Nikimtext a reply.
Ana reply usiku.
Usiku ananitext mara mbili tatu anataka kulala. Na akilala hadi asubuhi simu inakuwa mteja.
Wakishalala simu inakuwa mteja. Yeye pia ni wa Machakos.
Ni wa Machakos.
Kwani mlikutana naye wapi?
Tulikutania hapo town last month.
Hiyo ni lini? Mlikutana wapi exactly hapo Machakos town?
Sasa Mwashumbe, mimi nafanya kazi ya kushona manguo
Yes sir. Okay.
na tulikutana place ingine inaitwa Kisoho.
Ehe.
Nilikuwa nafanya kazi huko
Kwa hivyo wewe ni fundi cherehani.
wa kushona sweta.
Oya kushona masweta pale vile. So Mwende pia alikuwa pale.
Alikuwa kwa duka fulani hapo tunaendeanga vitu.
Okay.
So nikaenda nikakutana na yeye, akanipendeza, tuka exchange namba.
Ehe. Nini kikupendeza katika Mwende?
Maumbile yake tu.
Alikuwa kuna nini?
Bwana, huko nyuma kulikuwa kunapendeza bwana.
Oh, kwa hivyo nyuma ndo uliona kukakupendeza.
Pia akapendeza na mimi.
Unasema kwamba alikuwa na neema neema.
Alikuwa amejaliwa yaani.
Amekupendeza tayari, unataka kuomba namba.
Na nikamuomba.
Wewe ndo ulisaviwa kwanza ukatoka, ama yeye ndo alisaviwa kwanza akatoka?
Mimi niliziwa kwanza nikatoka.
Ulipotoka alafu ukamtegea hapo kando.
Nikamtegea hapo kando.
Sasa alipokuja pale ukamwambia nini?
Nikamwambia anapendeza na wewe.
Akasema nini?
Akasema hamna shida.
Ehe.
Nikamwambia kama tuna za ku exchange number.
Ehe.
Akaniambia sawa, haina ile.
Mka exchange number.
Tuka exchange number hapo.
Ulimpigia the same day?
The same day
Ehe, mkaongea nini?
nikamwambia ningependa tuonane tuongee zaidi.
Akasema nini?
Hamna shida. The next day akakuja place yenye nilikuwa nafanya sasa.
Okay. Ehe.
Akakuja tukaongea,
Ehe.
tukakubaliana sasa.
Sasa mkaongea nini mpaka mkakubaliana nawe?
Tukaongea kama tunaweza date.
Ehe.
Akaniambia hamna shida, hana mtu.
Eneo ilikuwa haraka haraka, yani kama 5G, yani nimekutana kwa duka the following day ndio huyo, mwambie nakupenda na tuweze kudate, ashakubali. Ehe. Sasa baada ya kusema kwamba mnaanza kudate, date number 1.
The next day nikamtext akakuja hivyo hivyo
Akakuja wapi? Kwa duka bado?
hapo tu kwa kazi.
Ehe.
Alipokuja sasa tukaingia kusoma katiba kwa nyumba ingine hapo yenye nalalanga sasa.
Kwa kazi. Ngoja nikupate ndugu yangu. Wacha niweke hizi headphones vizuri, nikupate vizuri ndugu yangu John. John, unasema kwamba sasa tuko katika day number 3.
Yeah, day number 3 sasa.
So katika day number 3 akakuja kazini pale ambapo unapiga kazi. Kwani pale kazini uko peke yako ama wadosi pia wako hapo na wafanyikazi wengine?
Wafanyikazi wengine wako hapo.
Wako hapo.
Mdozi yeye hakuwa.
So alikuja saa ngapi?
Alikuja kitu saa 5 asubuhi.
Kitu kama saa 5. So alipokuja pale mkaongea mkaongea,
Akaniambia sasa naweza soma katiba yake sasa.
yeye mwenyewe akakwambia sasa unaweza kusoma katiba. We. Sasa hiyo maskani yako iko hapo hapo kwa duka ama iko kando?
Iko kando kiasi.
Kwa hivyo ulitoka nje mkaenda maskani. Kwa hivyo kwa ufupi ulitoroka kazi.
Sikutoroka.
Sasa ulikuwa uko kazini bwana, uliposikia ni mambo na katiba ukaamua utoroke kazini.
Venye mtu anatokanga anasema acha nifike hapo na kuja.
Oh, ehe, so ukamchukua mtoto mkaingia geto.
Tukaingia sasa.
Mlipoingia geto,
Kaenda tukasoma katiba.
wewe mliingia geto straight away katiba, hakukuwa na kukula kukunywa. Mlienda tu straight away katiba.
Enda straight away. Tukasoma katiba. Alafu after all saa kitu saa 10 hivi nikamwekea 100 akaenda kusukwa.
Johnny, Johnny, yes papa. Eating sugar, no papa. Telling lies. Kase.
Maji.
Yani ulimchukua mtoto ukampeleka geto, hakuna hata juice,
Yeye alikuwa ananitamani kweli kweli, na mimi nikaona sitachelewesha.
hakuna hata chakula. Ilikuwa ni straight katiba. Chapter ngapi?
Kwa kutoka saa 5 hadi saa 10 hapo.
Apparatus nil by mouth.
Nil by mouth.
Okay. Ukamwekea mia akasongwe.
Ilikuwa ya blonde track.
Akapigwe blow dry na mia pale vile. Mtoto akafurahi.
Mtoto akafurahi.
Ehe, sasa alipoenda akapigwa blow dry alikupigia simu.
Akaniambia asante.
Ehe.
Yeah.
Mmekutana tena?
Tumekutana tena on Sunday.
Ehe.
Lakini ukapata kuna vitu ananificha ficha.
Anakuficha vitu gani baba Johnny?
Alikuwa anaenda soko. Na mimi nikasema acha tu tuende na yeye, na alikuwa anakataa.
Ehe. Akakataa umpeleke sokoni pale.
Alikuwa anakataa.
Kwa hivyo unashuku maybe huenda kuna mjanja mwingine pia pale sokoni pia anafurahia. Kuna mjanja mwingine pale sokoni maybe ampatii 100 ya blow dry peke yake, anampatia kama ka 300 ka kusongwa.
Na hiyo naogopa.
Unaogopa nini?
Naogopa tuseme kama anafanya kazi, namtumia pesa alafu kuna mtu mwingine anamtumia. Hiyo naogopa hiyo.
Lakini kama unamtumia kamia, kuna shida mtu mwingine akimjazia ikuwe 300 ama 500.
I do fear.
Oh, you do fear and you love this chick.
Nampenda
Mapenzi ya siku tatu tu yanakuchizisha hivi Johnny.
kabisa.
Wacha tumpigie simu tuone kama kuna mtu ama kuko namna gani. Na yeye yuko wapi kwa hivi sasa Faith Mwende?
Kisovo Machakos.
Oh, Kisovo Machakos eh? Asante sana. Wacha tumpigie simu. Pigie simu Faith Mwende kutoka Kisovo Machakos pale kumwambia Merry Christmas and Happy New Year akiwa nyumbani pale kwa mpigo tena zaidi. Pigwa mia pale, kapigwa blow dry. Nywele inyoroke fresh kwa mpigo tena zaidi. Kwani iko nini? Nairobi hapa tu mnajifanyaga tati blow dry ni 2700. Tutaanza kuwapeleka Machakos za so. Pige Faith Mwende pale katika penzi mita tuone je ni vipi, kuna mjanja mwingine ama ni Johnny tu peke yake katika relationship. Hii ni Radio 47 hapa ndipo ambao kwa hivi sasa nampigia simu Faith Mwende akiwa upande wa Kisovo Machakos pale vile. Faith Mwende kutoka Kisovo Machakos pale. Tumwambie Merry Christmas and Happy New Year. Kutoka Radio 47 hapa ndipo. Huyu anaitwa Faith Mwende kutoka Kisovo Machakos pale. Tuone kama tutampata makuko namna gani.
The mobile you're calling is not responding. Airtel, Jambo.
Tumpigie tena kutoka Machakos pale Kisovo.
The mobile you're calling.
Ah, we shika bwana, shika bwana, shika simu bwana. Manake unajua ni mtu chap chap, siku tatu tayari uko ushamaliza hii kesi. Kwa hivyo pia shika simu chap chap.
The mobile you're
Pigia mara tatu ashiki simu pale vile hapatikani. Oya, Johnny. Nampigia simu ashiki bro.
Sijui shida inaweza kuwa nini.
Maana inaweza kuwa pale vile vile ulimchukua tena teketeke ukamuingiza ghetto, maanake inaweza kuwa maybe kuna mtu pia pale pale pia kwa kibanda kwa soko pia anamuingizaga huko.
Maybe juu nilikuwa nataka nijue kama ikiwa ni mimi everything atakuwa anapata.
Maybe eh? Everything, what do you mean by everything?
Everything, kama ni pesa, kama ni nini ni nini atakuwa anapata sasa.
Oh, utaongeza kutoka 100 ikuwe pesa ngapi?
Nitaongeza kama kwa siku atakuwa anapata 500 hivi.
Kila siku unampatia 500. Kwa hivyo ni 15,000 every month.
Atakuwa anapata pesa.
Kwani unalipwa pesa ngapi ndio upatie mtu kila siku 500 500?
Sema kama sasa hiyo contract ilisha, nikapata kazi ingine ya butchery.
Ya butchery. Na unalipwa pesa ngapi kwa bucha?
Kwa butchery nalipwa 800.
800 kwa siku. Kwa hivyo kila siku unakula 800. Kwa hivyo 500 itakuwa ni ya Faith Mwende, 300 ndio yako peke yake.
Hizo zingine zitakuwa zinanikimu.
Ama kando na 800 mwenye bucha unamwimbiaga ngapi kwa siku?
Ai, hapana, hiyo siwezi fanya, unakuwa mwaminifu kwa kazi.
Oh, kwa hivyo hauchukuagi. Kwa hivyo 800 500 itakuwa inamwendea Faith Mwende. Hai, wacha nimpigie tena.
Inatosha.
Mbona napoteza bahati? Wacha nimpigie tena jamani. 500, kando na 500 unampatia nini tena?
Sawa. Everything anataka.
Everything ambayo anataka. My brother, how old are you?
I'm 22.
22 and Mwende?
Ako 20.
Okay, sawa, it's okay. Pigie tena Mwende. Anapoteza bahati. So tano daily, that is 15,000 bob. Sasa sitaka ikose. Sitaka ikose kabisa. Mwende, lakini mbona shiki simu na yeye bwana?
The mobile You're calling.
Ah, tosha bwana. Nimemtafuta kutosha. Enough my brother.
Eh.
Wewe endelea kusukuma sukuma hapo uone kuko namna gani eh?
Ehe.
Sasa manake ashiki simu bro.
Sawa, nitafanya ku move on tu.
Ah, okay, no problem. Wewe unaona kwamba umove on eh?
Eh, mi naona ni move on tu.
No problem, it's also an option bro.
Sawa.
All the best, lakini unaona kwamba mambo ni mangapi? La kwanza, la pili, la tatu, Hata pia naona kupendi, akutaki na kuchukia, na ndio penzi mita kwa mpigo.
Anipendi, anitaki na ananichukia vibaya zaidi. Sawa.